I'm Anna Nelson. I'm the Deputy Special Envoy for Global Food Security for the U.S. State Department. I'm here in Zanzibar today to meet with all the many stakeholders working to build resilient agriculture. And I'm here for a particular reason, which is we hope to collaborate with Tanzania on something we call the Vision for Adapted Crops and Soils. The Vision for Adapted Crops and Soils aims to build resilient food systems through climate-adapted, nutritious, and diverse crops grown in healthy soils, just like we're seeing here in this demo plot. I was so thrilled to be able to speak with the Ministry of Agriculture today here in Zanzibar, visit ZARI and learn about all their important work, and then of course, most importantly, meet the young farmers, the women farmers who are really the foundation of resilient agriculture and leading the growth in rural livelihoods here. So really thrilled to see everything that's been happening and all the collaboration. And I think what has impressed me most is all of the energy and the innovation and the excitement about the different things that we can all do when we bring together the research and the farmers and all the learning and experimentation and see the success that we have here.
Majina yangu ni Jeremia Sigala, ni meneja wa mradi huu. Ujio wa wageni hawa kwanza ni furaha na pia ni tunaona kama ni kutiwa moyo kwa jitihada ambazo tunafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Sasa tunaona kwamba kuna faida kubwa kama wenzetu wanaona kwa uhalisia namna tunavyofanya kazi pamoja na wakulima, basi inatuongezea nguvu kwa mashirikiano ya pamoja sisi kama World Vegetable Center pamoja na Wizara ya Kilimo Zanzibar na kushirikiana na wadau wetu akiwemo ZARI, yani Zanzibar Agricultural Research Institute. Na mashirikiano haya yatatuongezea fursa zaidi na kutafuta namna zaidi ambayo tunaweza tukawafikia wakulima wengi zaidi, tukijua kwamba wakulima kweli tumewafikia, lakini tuna wakulima wengi zaidi hasa Pemba na Unguja, na wengi bado hawajafikiwa na fursa kama hizi.